Senior officers, junior officers, senior NCOs, junior NCOs, askari, assalamu alaikum. Kwanza na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukiwa wazima katika siku hii ya leo ambayo ni siku nzuri kwa upande wetu, au siku adhimu kwa Jeshi la Kujenga Uchumi. Mimi nadhani nitakuwa sina mengi, ila ni dogo tu niongee kwa nyinyi wanafunzi. Kwanza ninachowaomba wanafunzi, hili suala la darasa kufunguliwa darasa hili jipya kwa kwetu JKU, kwanza kama mwanafunzi unatakiwa kwanza kile kitu ukipende. Nadhani kwanza tuipende hii fani, na nadhani mmeitaka wenyewe, au sivyo? Sasa muipende, nadhani kitu utapokipenda kikiwa katika damu yako, nadhani tutafanya vizuri. Mimi kama mkuu wa mafunzo nasisitiza, na hapa isiwe mwisho, wala tusitosheke kwa hili darasa ambalo tutalipata, kama alivyosema Dokta mkuu hapa, kwa darasa hili litaenda kwa mwaka mmoja au na zaidi. Nadhani tutapomaliza hapa bado tuwe na ari, tuendeleze juu, tusifikie hapa hapa tulipofika, tukasome zaidi na zaidi na zaidi, hasa ukizingatia nyinyi ni vijana ambao vijana bado damu mbichi. Sisi kwetu huku yameisha kama alivyosema kaimu mkuu wa zoni, lakini nyinyi huko ndo ambao tunawategemea kuliendeleza ili jeshi. Pia nimuombe Dokta mkuu, hili somo ambalo kaanzisha, hasa ukizingatia JKU ni tuna malezi ya vijana. Sasa darasa hili ilikuwa kidogo baadaye hapo baadaye ajipange tuwachukue na vijana, kwa sababu wale vijana wapo hapa kwa muda wa miaka 3, na kuna vijana ambao wenye elimu kubwa ambao tukiwaingiza katika ili darasa tutakuwa tumesaidia jamii. Na sisi ndo kazi yetu JKU, kufunza vijana ili kusaidia jamii. Pindipo vijana na wao wakipata elimu hii, ikisha anatoka tayari kishapata nafasi nzuri ya kusaidia jamii. Anaweza kwenda huko kukatokea tatizo na akalihendo vizuri, kwa sababu tayari kapata elimu wapi? JKU. Itakuwa tumesaidia jamii, tumesaidia serikali. Hili namuomba mkuu wa mafunzo, mkuu wa Dokta mkuu alichukue, nalitoa kama kaimu mkuu wa mafunzo, nalo tulifanyie kazi.
Kwanza nitangulize kusema usuli wa darasa hili. Itakumbuka kwamba JKU kupitia idara ya afya tumepitia wakati mrefu kabisa ambao na changamoto nyingi katika utoaji wa huduma ya afya ndani ya JKU pamoja na jirani ambao wametuzunguka. Na kila siku tulikuwa katika kuleta fikra, kutafuta namna gani tutapunguza changamoto hasa za upungufu wa rasilimali watu katika sekta hii ya afya. Kwa hiyo awamu na awamu zilizopita tulifanya juhudi ya kuomba ajira, juhudi nyingine ya kuchukua wataalamu kwa mkataba pamoja na mambo mengine. Lakini hata hivyo juhudi zetu mara nyingine hufika zikagonga ukuta, tukapata kidogo kuliko ambacho tumekitumaini. Lakini mwishowe zikaja rai hizi kwamba kwa nini tusitafute askari ambao wanafundishika, tukaanzisha darasa na kuwafundisha, baadaye wakatusaidia katika uendelezaji wa kutoa huduma za afya ndani ya JKU. Lakini kwa vile kila jambo lina wakati wake, hatimaye Mwenyezi Mungu amebariki na mwaka huu 2021 kwa uwezo wa Mungu basi tutaanza na utekelezaji wa azma yetu hii ikiwa na lengo lile lile la kupunguza au kuongeza rasilimali watu katika sekta ya afya. Kwa hiyo hii ilikuwa ni background information kwamba kwa nini leo tuko hapa, ni kwamba ni utekelezaji wa azma kongwe kabisa ambayo ilikuwa kipindi na kipindi inafikiriwa, lakini siku yake ya utekelezaji ilikuwa haijafika. Pengine niseme kwamba Kwa nini nimesema haya? Ni kwa sababu kwamba hata na mimi natokea huko huko, na mimi nyumbani kwetu ni hapa idara ya afya. Kwa hiyo najua kwa nini mpo hapa na ilikuwaje. Baada ya kutoa utangulizi huo, nitoe nasaha kwa wanafunzi. Wanafunzi ambao leo hii mnaanza kuingia katika sekta ya afya kwa kuanza na mafunzo. Kwanza tuelewe kwamba kazi ya afya ni kazi ya wito. Tukisema kazi ya wito maana yake nini? Unatakiwa kufanya kazi kwa kujitoa. Si kazi ambayo inahitaji kuhimizwa. Unafanya kazi katika kutekeleza wajibu wako, lakini mara nyingine inakulazimu kutumia wakati wako wa binafsi katika kutoa huduma ya afya ili kunusuru maisha ya mwingine. Hii ndio tunasema kazi ya wito, kwamba wewe mwenyewe nafsi yako iwe na kusuta katika kumsaidia binadamu mwenzio. Na hiyo inatokana kwamba mara nyingine inahitajika sababu ndogo tu ambayo itaokoa au itaangamiza maisha ya mtu. Sasa ikifika pahali unasema muda wangu wa kazi umeisha, niondoke, lakini pengine ilikuwa inahitajika mtu kwenda kustop to bleeding, maisha yake yapatikane, hapo unakuwa hujatimiza wajibu wako. Tunaelewana? Matumaini yangu kwamba kwa mchakato huu ulivyokuwa unaendelea, mliopo hapa nyote mmekubali kujiunga na hili darasa kwa hiari yenu. Maombi ilikuwa tunayaona na tunayapitisha. Au labda niwaulize kwamba kuna yoyote ambaye bado nafsi yake inamsuta kwamba hataki kuendelea na haya mafunzo? Yupo? Yupo? Hamna? Kwa nyote mmeridhia. Hii inaashiria kwamba na walioko huku juu ni mashahidi. Baada ya mafunzo hatutarajii kupatikana muhitimu akawa anahimizwa kazi, bali yeye mwenyewe afanye nini? Kujihimiza. Hatutarajii muhitimu kuja kutumia lugha mbovu kwa wagonjwa au jamaa wa wagonjwa. Hatutarajii muhitimu kutegea kazi wakati wa kazi au baada ya kazi. Tunatarajia wahitimu ambao wameitikia wito kwa hiari yao na watajituma kazi bila kuhimizwa.
Ili tuende na wakati wa sasa, tuwe katika viwango. Kwa hivyo nawashauri sana msome, sio mmechagua hii nafasi au mmebahatika kupata hii nafasi alafu mkacheza. Msome, alafu mtaka kukumbuka baadaye huko mbele. Sisi tushakwisha tena, sisi tunatoka, lakini nyinyi ndio mtakuwa wawakilishi. Lakini ni wanasihi walimu la tatu, walimu tuwape material vijana wetu, kwa sababu hawa bado wana nguvu, bado ni vijana, naamini wanakechi vizuri hao.
Bila shaka sote tuliokuwepo hapa pamoja na wanafunzi tumeyasikia. Kwa upande wa wakufunzi watayafanyia kazi yale ya kwao, na kwa upande wa wanafunzi watayafanyia kazi yale ya kwao pia. Lakini kwa kusisitiza tu, afande, sisi tuna disco na sio disco lile la kucheza. Maana yake tuna kiwango maalumu cha max, kwa sababu hii kazi tunayoifanya tunaenda kudili na maisha ya mtu, na unapodili na maisha ya mtu manake uwe na uhakika wa kile kitu ambacho unakifanya. Ule si msumari kwamba pengine labda unaupiga katika ubao, ukikosea unaweza kuchukua nyundo ukautoa. Binadamu maana yake ukikosea umekosea. Aidha utamtia kilema cha maisha ambacho atakuwa hakusahau mpaka anakufa, ama utampotezea maisha, dhambi ambayo itakuwa inakutafuna wewe tangu upo hai mpaka unakufa. Kwa hiyo afande, mimi nafikiria nitamke rasmi mbele yako kwamba tuna disco hapa.
Kwa yule ambaye atakuwa hatukidhi, basi tutamuondoa.